Niombeni pande mshahara. Tangu nianze kazi miaka 85 sijapanda. Umesahau anayeweza kumfanya tajiri amkonvinsi akupandishe ni Mungu. Umesahau. Wewe unadai tu kwa makaratasi na kutisha na kutisha na kutisha, lakini umesahau mtu ambaye ni muhimu wa kumconvince tajiri yako akuongeze. Umesahau. Hivyo tu kumgusa Mungu ni hivyo. Nataka nimshuhudie mtu mmoja alivyofanya. Mtu huyo ni huyu anayekuhubiri. Ukinipeleka kwenye kujivuna sijui, ukinipeleka katika hali ya kujisifu sijui. Ninalojua kujisifu kwangu ni kwa Kristo, maana Biblia yote ni ushuhuda. Hii yote ni ushuhuda kwa waliokuwa wakiandika na kuandikwa. Kwa hiyo hawakujivuna, lakini wanashuhudia walivyofanya mbele ya Mungu na Mungu alivyofanya mbele yao. Kwa kusudi. Bwana aliniita mwaka 1946, mwaka mwezi wa 6 tarehe 10 saa 3 usiku. Tunakula. Nisikilize, ninakuja kwa haya ya maandiko. Na pale pale Bwana akanibadilisha. Shuhuda wangu kwa Mungu ndio ninajua na usikiliza, siweki la kwangu wala kujidai. Maana kinywa hiki kitasema sauti hii mbinguni wakati wa hukumu ya Mungu, nitasema ulidanganya. Nisikilize. Moyo wangu ukavutwa mno. Bado ninasoma. Kuna shule moja kule kwetu inaitwa Bwiru, kwa nasoma huko, na nikapewa huduma hapo hapo. Kifupi kifupi, wamishonari waliokuwa na vipindi vya dini waliniachia. Ikawa kipindi cha dini na ninakwenda kwenye ibada ya wanafunzi wenzangu kuwahubiri habari njema. Nina wito mkubwa uliowekwa na Mungu mwenyewe, na hata walimu wakaniamini, wakanipenda mno. Tuona anakoelekea baada ya shule, atakayemchokoza hivi ni adhabu, fimbo 6. Kwa hiyo wanafunzi wote waliniheshimu. Sikuona kwamba nimetunukiwa taji hiyo, no. Nilijua nimepewa mzigo zaidi. Nilikuwa maisha hayo 46, mwaka 47, 48, 49 nikamaliza Bwiru. Wakati huo nikisimama machozi yananitoka. Haleluya, nashukuru. Ninasema kama nilienda chuo, ninakimbia mpaka barabara inarudi, huku nazungumza nikijua asiposikiliza mtu, miti majani nayo yakanyaga yanasikiliza, yatasimama siku ya mwisho kutaja. Hayo ndio yatakayomshuhudia mtu. Unajua una habari kwamba miti iliyo kando kando na uwanja wako itakushuhudia makosa unayoyafanya, maana ina macho, ina uhai miti itazungumza siri yako yote uliyoifanya. Utashuhudiwa na vitu vya kutisha ambavyo hukudhani ya kwamba watakuwa mashahidi. Haleluya. Nikajua neno moja tu. Nikaingia chuo cha wakoloni wazungu, hatuna mawazo hata.